Nazungumza wakati huu na GIFT MACHA, mwandishi na mchambuzi wa michezo kutoka Azam Media Limited, atupe tathmini yake na maono yake kwenye kile anachokitazama katika kipindi hiki cha usajili na pre-season kuelekea maandalizi ya kwanza kwa msimu mpya mwaka 2023 2024. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu sana tuzungumze na GIFT MACHA. Kaka vipi?
Safi tu, habari ya kwako?
Bwana, shukrani, mambo mazuri.
Tunashukuru yanakwenda.
Kwa namna kinavyoendelea kipindi hiki cha usajili mpaka wakati huu dirisha bado liko wazi na kila timu imefanya usajili kwenye kile ambacho nakishuhudia. Tukitazama kwenye wale Giants watatu mpaka hivi sasa, Simba wachezaji wanne, Azam wachezaji wanne, Dar es Salaam Young Africans. Hii kwako ina tafsiri nini?
Ya, nadhani muda si rafiki kwa maana ya kwamba tunaona ni kama mwezi mmoja tu umebaki kabla tujaenda kwenye ngao ya jamii na mwezi pia hautimii. Kwa hiyo ni muda ambao timu nyingi unatarajia zingekuwa tayari zimeshafanya sehemu kubwa ya maboresho. So far kila mtu anafanya maboresho kulingana na namna ambavyo aliona mapungufu kwenye kikosi chake msimu uliopita. Ni ambacho kinatokea Simba nilikitegemea kwa asilimia kubwa kwa sababu wameukosa ubingwa kwa msimu wa pili mfululizo, lakini wameshindwa kufikia target yao ya nusu fainali ya Champions League. So unategemea wangefanya maboresho makubwa zaidi kuliko pengine wapinzani wao wakubwa Yanga. Lakini pia kwa Azam FC nitegemea pia wangefanya maboresho. Wao walikuwa wana changamoto zao nyingine nyingine, lakini kuna maeneo ulikuwa unaona yanahitaji maboresho. Kwa upande wa Yanga kazi yao kubwa ambayo mimi nilikuwa naitegemea na nadhani ndo ambayo wanaifanya mpaka muda huu, kwanza ni kubakisha kile kikosi ambacho kimewapa mafanikio kwa miaka hii miwili. Hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo ilikuwa inahitaji kufanyiwa kazi. Nadhani ni sehemu ambayo inawapa changamoto, ndio maana mpaka leo tunaona bado story ya Fiston Mayele anaondoka ama anabaki. Ni kazi ambayo inabidi waikamilishe kwanza kabla ya kufikiria kumleta mchezaji mwingine, kwa sababu unaweza ukatumia nguvu kubwa kuleta wachezaji wapya alafu ukapoteza wachezaji muhimu. Ukiangalia wameachana na sehemu kubwa ya wachezaji ambao hawakuwa wanapata nafasi kwenye kikosi, so haijawaathiri sehemu yoyote. Hivyo natarajia wataendelea kuongeza nguvu hapo. Tunasikia kina Juma Shabani, yani Kibangala, Fiston Mayele wanataka kuondoka, wanabaki. Ni sehemu ambayo unategemea Yanga wataweka nguvu kubwa sana kuliko kuanza kutangaza wachezaji wapya. Kwa upande wa Simba, timu yao ilikuwa ina mashimo kwenye baadhi ya maeneo na tumeona wamekwenda kuyaziba. Tunaona kwenye beki ya kati kulikuwa kuna shida pale kidogo, Joash Onyango alikuwa hawezi kutoa hasa kwenye Champions League kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Ukiangalia baadhi ya mechi utakumbuka mechi mbili zote dhidi ya Raja, namna ambavyo waliwagharimu, hakuweza kucheza kwenye ubora. Lakini ukiangalia hata mechi ambayo walipoteza ugenini dhidi ya Wydad hakuwa kwenye ubora. So ulikuwa unategemea ni eneo ambalo wangeenda kulifanyia kazi, na tunaona wamekwenda kumchukua Mkameruni Shefondo Malone aje kuziba nafasi hiyo. Tunaona kwenye nafasi ya kiungo ni eneo ambalo unaona Mzamiru na Kanuti wamekuwa wakicheza vizuri, lakini unaona kuna nguvu bado haijaweza kufikiwa kwenye kiwango kile. Kwa hiyo unategemea ni eneo ambalo anatajwa Fabrice Ngoma anaweza kuja kuongezeka, lakini eneo la mbele tulikuwa tunaona timu ikimkosa Chama, namna ambavyo inakosa ubunifu. Tunaona wameenda kumchukua Leandro Onana kuja kuongeza kitu kwenye kiungo mshambuliaji, lakini pia tunaona kwenye winga Sako pamoja na Banda hawajaweza kutoa kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Tumeona wameenda kumchukua Robin Kramo kutoka ASEC. So ni maeneo ambayo ulikuwa unaona kabisa yana uhitaji wa kwenda kuimarishwa na wamefanya jitihada za mapema sana kwenda kuimarisha, kwa sababu unapokuwa na wachezaji ambao ukienda sokoni unaenda kuleta wachezaji ambao wanakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, ni vizuri ukawapata mapema ili waanze maandalizi na timu mapema, tofauti na pale ambapo unaongeza nguvu, tayari una option unaongeza nguvu. Kwa upande wa Azam FC wao mapema tuliona walimchukua Faisal Salum, tulikuwa tunaona kwenye kikosi cha Azam. Ukiangalia kwenye kiungo cha chini wako vizuri sana, Akaminko, Sospeter Bajana angeweza kucheza Isandala, lakini juu kwenye ubunifu tunaona timu ilikuwa inategemea zaidi pembeni, labda Kipre Junior, Ayubu Lianga, Idi Nado pengine akicheza Dube, lakini pale kwenye eneo la ubunifu walipokuwa anacheza Sure Boy hapakuwahi kupata mrithi. Tunaona mapema kabisa wamekwenda kumleta Faisal Salum aje akae kwenye eneo lile, lakini wamefanya reshuffle, wamemuondoa mtu kama Bruce Kangwa, amekuwepo pale kwa miaka takriban 7 hivi na kitu kwenye beki ya kushoto.
Hivyo moja kwa moja ile nafasi unaona inahitaji mtu mwingine. Wamekwenda kumchukua Sidibe moja kwa moja, wamefanya usajili wa mapema, lakini wameenda kuongeza pia mshambuliaji, wameenda kumchukua Diao, kwenda kuongeza kitu kutoka Senegal, lakini tunaona pia wamemchukua Jibril nadhani kutoka Raja Casablanca. So ni maeneo ambayo ulikuwa unaona kabisa moja kwa moja yanahitaji maboresho na wamekwenda kufanya mapema. Lakini kwa kesi ya Yanga nadhani watu wengi wanaangalia ile fashion ya usajili kwamba wachezaji wapya watangazwe, lakini nadhani wanaifanya task yao kubwa ambayo inawasubiri, ndo wanaifanya kwa muda huu.
Kwenye wakati huu ambao wanaendelea kufanya hiyo taski ya kubakisha wachezaji ambao walikuwa nao kwenye mafanikio ya misimu miwili, wakati huo pia kama wanahitaji maingizo mapya, ni muda mchache kuingia kwenye pre-season na kuanza kwa msimu mpya, itawagharimu kiasi gani Yanga Afrika?
Ya, kama wanaweza kubakisha 100% ya kile kikosi chao cha kwanza, haitawagharimu sana, kwa sababu ukiangalia mfano tulikuwa tunaona kulikuwa kuna shida ya Fiston Mayele, alikuwa hana mtu wa kumback up, lakini unaona Januari walimleta Musonda, lakini tunaona Mzize amekuwa akipata nafasi mara moja moja, so ni eneo ambalo hawana shida. Ukiangalia pembeni ametoka Morrison, ametoka na Tuisila, lakini tunaona bado Moloko yupo anawapa hiyo option kwenye upande mmoja, yupo Faridi anawapa option kwenye upande mwingine, lakini unaona wanahitaji pia kusajili winga mwingine. Ukiangalia kwenye safu yao ya kiungo, kama anabaki Bangala, kama anabaki Aucho, kama anabaki Shua Boy, kama anabaki Zawadi Mauya, hauoni ulazima sana wa kwenda kuchukua kiungo mwingine, kwa sababu ni eneo ambalo kwa asilimia kubwa limejitosheleza. Lakini safu ya ulinzi tunaona sio sehemu ambayo ina shida. Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Kibwana Shomari, Juma Shabani, Lomalisa ni watu ambao wameonyesha, wameprove kwenye mechi za CAF, wameprove kwenye mechi za ligi kwenye msimu huu. Kwa hiyo kama wanaweza kumaintain au watu wasiondoke, kwao haitakuwa shida sana. Shida ni pale ambapo anakwenda kuondoka mtu muhimu kwenye muda huu, kuweza kupata replacement itawagharimu, kwa sababu kwanza timu nyingi tayari zinafanya usajili. Kwa hiyo wachezaji wengi wazuri wanapungua sokoni. Kwa hiyo ili uje upate mchezaji mzuri itabidi utoe hela nyingi zaidi, kwa sababu tayari wachezaji wengi wameshahama kutoka timu moja kwenda timu nyingine. So kwao nadhani assurance ya kuwabakisha wachezaji wao ni kitu ambacho kinatakiwa wakimalize mapema, ndipo warejee sasa kuona namna gani wanakwenda kuimarisha kwenye baadhi ya maeneo. Na kwangu sidhani kama Yanga inahitaji maboresho makubwa sana kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano.
Mchezaji anayetajwa ni striker wao Fiston Kalala Mayele. Iwapo pengine wakashindwa kumbakisha na akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, ni kama watakuwa na wakati mgumu sana kuona namna gani ambavyo kikosi kitakuja kupata striker wa namna ile.
Ya, ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu kwanza ukimuondoa Mayele, rudi nyuma tu Yanga ufikirie imepita muda gani wamekuwa na striker wa kaliba ile ya Mayele. Ni muda mrefu, labda tangu Donald Ngoma wakati huo alikuja na hizo instinct za Mayele. Huwezi ukasema Makambo alikuwa amefika kwenye daraja hilo la Mayele. Kwa hiyo unaweza ukaona ni shida hapa, walikuja kina Sapong, kina Ikpe, kina nani, kuipata ile class ya Mayele si jambo rahisi sokoni. Hata ukienda kwenye nchi nyingi za Afrika si jambo rahisi. Simba baada ya kuwa na klasi ya Meddie Kagere pamoja Meddie Kagere hapo, tumemwona Boko alikuwa pia kwenye ubora fulani hivi, lakini unaweza ukaona alivyotoka Kagere namna ambavyo wamepata shida ya kupata hiyo replacement ya mtu wa kaliba hiyo mpaka Januari walipokuja kumpata Baleke, na ilikuwa tu kwao kama zali kuweza kumpata, kwa sababu kwa muda ule usingetegemea TP Mazembe anaweza akakupa mchezaji. Kwa hiyo si jambo rahisi kupata striker kaliba ya Mayele sokoni kwa haraka haraka. So kwao nadhani ni mtihani mzito ambao unawakabili. Wakati ukiwa unasherekea, unashangilia magoli ya Mayele, moyoni mwako unatakiwa pia huo unalijua hilo kwamba linaweza likatokea. Simba wakati wanamshangilia Miquissone, wakati wanamshangilia Chama, wanajua mwisho wa siku kilichokuja kuwakuta. Watu walikuja wakaweka mzigo, wachezaji wakaondoka. Mpaka leo unaona wachezaji, mashabiki wa Simba wanamtaja Miquissone, bado wanamtamani kwa sababu ile class ya Miquissone bado hawajaweza kuipata kwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo ni mtihani kumbakisha mchezaji mzuri. Wakati anakufurahisha ni raha sana, lakini wakati anakufurahisha anapandisha thamani yake sokoni. Ndicho ambacho amekifanya Mayele. Anacho demand leo Yanga wakishindwa kumpa, zipo timu nyingi Afrika zinaweza zikampatia pengine na zaidi ya hicho ambacho amekuwa akikitoa. Kwa hiyo ni mtihani mgumu sana kwao. Nadhani ni biashara ya mpira, kama itafikia kumuuza watalazimika, watakuwa hawana namna, lakini kumbakisha nadhani ni kitu cha muhimu zaidi kwao, hasa kama wana target kubwa ya kufanya vizuri kwenye Champions League.
Wakati huu ambapo wanatajwa kina Bangala, kina Juma Shabani kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, ni kama Yanga hawakuwa wamejiandaa kukutana na hali ya namna hii kiasi cha pengine wangefanya mazungumzo ya maboresho ya mikataba kwa wachezaji hawa before, kabla ya kutokea kwa hili.
Ya, nadhani focus yao ya mashindano ya kimataifa nadhani pia ilipunguza hiyo time ya kuweza kuzungumza sana kuhusu mikataba mipya, kwa sababu tunajua namna ratiba ilikuwa ngumu kwao kwenye hizi mechi za CAF. Lakini kitu cha pili ni hawa wachezaji nao ni watu fulani ambao ni smart, wanajua thamani zao. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukamapproach mzungumze mkataba mpya akakwambia tusubiri kwanza. Tusubiri kwanza, tuacha mimi ni focus na mechi, tuone namna ambavyo nikimaliza msimu tutakaa tuzungumze, mimi nipo na hapa nyie priority. Lakini anajua thamani yake kwamba atakaposubiri mkataba wake uishe anakuwa na option mbili rahisi. Kwanza muongewe na yeye kuhusu mkataba mpya kama mtafikia mwafaka, lakini mkishindwa kufikia mwafaka, yeye ni rahisi kupata timu nyingine kwa sababu anaenda kama free agent. Kwa hiyo timu nyingi zikimpata mchezaji free agent mzuri zinaweka nguvu kubwa, kwa sababu wanajua hapa kwamba hatuna biashara ya timu na timu. Hapa tunamalizana na mchezaji, mchezaji anakuja, kwa hiyo inakuwa sio biashara ngumu sana kama ambavyo utakwenda sasa twende kama walivyofanya Azam FC kwa Faisal, twende tuzungumze, tupeni dola 100,000, alafu mchezaji naye sasa aambie na mimi nipeni dola fulani ndo tuje mezani tumalize deal. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu, though mara nyingi inashauriwa mchezaji anapobakisha mkataba hasa wa mwaka mmoja, msimu unapomalizika ile unajua kabisa kwamba huyu ana mwaka mmoja, huyu ana mwaka mmoja, ni vizuri pale ukawa una extend mkataba kwa sababu kama una mipango naye inakuwa ni rahisi kwako kuliko kusubiri mpaka mkataba uende kumalizika.
Tumalizie na hili, ni wakati gani atakuwa nao Mwalimu Gamondi anapoingia kwenye kikosi kipindi ambapo bado wachezaji wanakaribia kumalizana na timu, yani miafaka yao bado haijakamilika, wakati yeye pengine inawezekana anawahitaji kambini kuanza maandalizi ya msimu mpya?
Ya, ana mtihani mkubwa. Ana mtihani mkubwa kwa sababu kwanza hana muda mwingi kabla mashindano hayajaanza. Kwa sababu leo ukiangalia ndio hizo wiki 4 zimebaki kabla ya kwenda kwenye mechi ngumu za Ngao ya Jamii. Kabla ya Ngao ya Jamii hapo kutakuwa labda kuna siku ya wananchi. Kwa hiyo unaweza ukaona muda wa maandalizi sio mkubwa kihivyo. Lakini changamoto kubwa ambayo Mwalimu Miguel Gamondi anayo ni aina ya timu ambayo ameipokea. Unapotoka kuchukua timu ambayo imetoka kushinda kila kitu ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu kazi yako kubwa ni kuhakikisha kwamba hicho alichoshinda wanakipata tena.
Timu iliyofanikiwa.
Ukikosa kimojawapo kwako sio mafanikio kuliko mtangulizi wako. Lakini hakuna kitu kikubwa sana ambacho unawashawishi kwamba unaweza ukakifanya. Labda Yanga imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, inaenda kwenye Champions League, uahidi sasa labda robo fainali, kwa sababu Champions League tunajua robo fainali ni hatua kubwa sana kwa timu kuweza kufika, ni kule majanti ni wakubwa sana. So ana hiyo changamoto sio ya kufika group stage, malengo ya klabu yashabadilika, kama ni Champions League angalau wafike kuanzia robo finali. Kwa hiyo kwa mataji ya ndani ana huo mtihani kuona namna gani anaweza kuya retain, lakini kwenye Champions League ana huo mtihani wa kwenda kuweka pale. Yanga wana muda mrefu hawajafika kwenye hatua hiyo kwenye Champions League. Lakini kitu cha pili ni kwamba hawa wachezaji walikuwa kuna namna ambavyo tayari washazoea kucheza kwa miaka hii miwili chini ya Nabi. Unaenda kubadilisha mfumo, unaenda kubadilisha pattern, namna ya uchezaji, inabidi uwe na muda wa kutosha kuweza kufanya hivyo, kwa sababu unawabadilisha wachezaji ambao walishazoea labda aina fulani. Pengine labda aweze kwenda ku maintain ile aina ambayo walikuwa wanacheza, aendelee kuboresha vitu taratibu. Lakini kwangu naona ana mtihani mkubwa sana, lakini ana kikosi kizuri sana pia ambacho kinaweza kikamsaidia kushinda mtihani. Ni namna gani yeye atajiadjust na hicho kikosi kuweza kupata kile ambacho anaweza kukipata, huo ndio mtihani mkubwa zaidi kwake.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo yetu kuzungumza na GIFT Macha, maoni yake kuelekea kuanza kwa msimu mpya mwaka 2023 2024. Ni jambo la kusubiri kwa sababu Agasti si mbali. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet Mipango.